Da, maisha bila Flora yanasonga vizuri sana, lakini nachoweza kusema kwamba kipindi cha mwanzo yalikuwa ni magumu kidogo, yalikuwa yako tight kidogo kulingana na mazingira ambayo nilikuwa nimeyazoea. Unajua, nimeoa mapema, lakini pia nilikuwa nimeshamzoea sana mke wangu, ex-wife, kwa nilikuwa nimeshamzoea, tunaamka pamoja, tunakula pamoja, utaondoka, nimeenda kazini, narudi, namkuta mke, ananipokea, tunafurahi, tunaongea. Kuna yale mazingira fulani yameisha kuwa kama urafiki, umeona ni marafiki sasa, ni watu wa karibu, tuna share vitu vingi, kila kitu, kulala nini hivyo. Lakini sasa mtu anapokuwa ametoweka, kuna kitu fulani unakuwa umekimisi, upendo ule na mambo mengi tu ambayo unakuwa ambayo unakuwa ulishayazoea, sasa huyapati tena. Kwa hiyo nimekuwa katika kipindi kigumu kwa hicho kipindi ambacho bila yeye kuwepo nimekuwa na wakati mgumu kiukweli, lakini yote kwa yote nimekuwa nikienda nikizoea, nikienda nikizoea, nikienda nikizoea, mwaka ukaisha, matokeo yake ikabidi nikubaliane na hali. Maana usipokubaliana na hali unakuwa na wakati mgumu sana, unaona. Kwa hiyo ikabidi nikubali matokeo kwamba anyway, mwenzangu hayupo na mimi niko peke yangu, sasa hivi nalala peke yangu, sasa hivi naamka nafanya hichi nafanya hichi, najipikia mwenyewe, nakula hotelini, nafanya, lazima nikubaliane na matokeo. Kwa hiyo maisha bila yeye yamekuwa ni tofauti, yamekuwa na ugumu pia, lakini pia hakuna namna, imebidi nikubaliane na hali halisi. Lazima ni miss, kwa nini si miss sasa? Si mtu ambaye alikuwa wa karibu na mimi. Kwanza anaimba vizuri. Kuna vitu ambavyo anavifanya kiubinadamu, siwezi nikachukia kila kitu kwa kuwa kuna vitu vimefanyika. Kwamba nimchukie tu au nimuongelee tu kwa mabaya tu, kwa mabaya tu, basi itakuwa mimi nitakuwa ni mtu wa tofauti sana. Ana mazuri yake, kwa hiyo kuna mazuri. Kwanza anajua kupika. Hiyo ni sifa ambayo naweza nikasema anajua kupika. Umeona? Kwa hiyo hata kutokuwepo chakula chake unakimisi, yes. Na mazuri kuna wakati ana mudi nzuri, anakuchekesha, anafanyaje. Kwa hiyo kuna vitu vingi vizuri ambavyo naweza nikasema navikumbuka kwa kuwa ni mtu ambaye nimeishi naye kipindi kirefu, sio mwaka mmoja wala miwili. Tumekaa kipindi kirefu, lakini yes, kuna vitu na miss pia.